Atakagi story. Alafu talking of cops and phones, pia kulikuwa na hii story ya Murang'a cop rushed to hospital after mobile phone explodes in his pocket.
Kuna evidence.
So kitu ilikuwa interesting ni ukisikia Murang'a cop una expect ni msapere fulani. Zilikuwa ni sijui ni Chebwirok. Jina yake ilikuwa ni Simon Chepkwirok was part of four officers that were heading to Kinangop from Mathioya on official duty.
Mathioya.
Yeah?
Okay.
Before arriving at their destination, Chepkwirok's phone that was left in his left front trouser burst into flames and burnt him on the left thigh. So place moja ile ni bamba ni hapa. Following the incident, the officer was rushed to Kenol Hospital where he received medical treatment and was discharged hours later in stable condition. Kwani umeburn thigh? Stable condition gani? Au mi ndo sielewi thigh. Eh?
No,
Unajua
Thigh inaweza kuwa in unstable condition. Haya, acheni bana.
you guy, unajua simu ilikuwa ni kitu important sana.
Yeah.
Ni simu gani hiyo?
Time ya protest ilikuwa ni kitu important. Usisahau kuna makara walikuwa wanajirecord ama wanarecord mpaka hizo ma protest.
Yeah.
Wenyewe kwa wenyewe tu.
Yeah. So maybe ikuwe ni stable ni his mental.
Hii ni phone gani?
Unajua ukilose phone mtu chizi. Other is I don't understand how stable condition iko nini.
Inaweza kuwa because I don't think I don't know if you guys have seen Bobi Wine.
Yeah.
Ameshutiwa kwa toes.
Oh, yeah, alishutiwa.
Yeah.
Na yuko Mi niliona ni toes basi.
Oh, ilikuwa ni toes.
Alishutiwa hapa.
But ni hapa hivi. Na huyu msee ukimwona hosi unaweza fikiri ni msee yuko like critical condition.
Hapa juu.
Vile yani kwa hiyo hosi vile wamemwonyesha.
Ah,
Niko si
But a
nilicheck.
akai msee ameshoot.
gunshot wound is serious.
That gunshot unajua ni 'cause inaweza pata artery.
Any part of the body is serious. Yeah.
Yeah, but hii shit I don't think you can burn your artery. Na ukiburn I think utai seal.
Mm.
Yeah, so I think hivo, alafu pia lazima tujue.
Mm.
You know, time karao amehappen unaendaga unaanza kudo experiment that does 50 shillings catch fire very fast. Israel vile zimejaza ba 50 bob. Hata unaweza pata ile time simu inachomeka iko achana simu, angalia pesa kwanza. Lazima ma 50 bob ziko kwa
Ai.
Kwa
Oh,
mfuko.
mfuko.
oh, maybe.
Yeah.
Kwanza zile mpya.
Maybe, juu.
Zile mpya ni serious kabisa, ni serious. And then hiyo phone unajua mafone za makarao vile siku hizi ziko busy you guy.
Yeah.
Ma transactions you guy.
Yeah.
Zinacheza mbaya.
Oh, siku hizi wana nini? M-Pesa nini? Hiyo ni corruption haijuani jo.
Si ni hivyo you guys. Siku hizi si ni withdraw. Wanatembea na hiyo namba ya withdraw, hiyo namba ya agent.
Yeah.
Si namba yake live.
Oh, namba ya agent. Na agent wanamekikishwa iko far.
So unaambiwa, we withdraw. Withdraw, we wachana mambo mingi.
Oh.
Nikupatie namba ya withdraw. Oh, no.
Yeah.
So,
By the way, hiyo nini saizi nasikia kuna scam mpya hiyo ya withdraw. Watu wanafaa kuchunga sana.
Siku hizi ni hivyo.
Naweza jipata kwa noma ingine.
Kwani nini happen?
So and this one goes out to like M-Pesa agents wale wanapatiana do.
Okay. Mm.
So ile unajua kuna time msi anaweza patiana do bila kuchukua official ID. So unapata saizi eti wase wamekidnap msee, alafu wanamwambia atume do kwa namba fulani, alafu wanatuma do kwa mtu unajua, agent anajua. So huyu msee akikam kwako kama wewe ni agent na unamjua, si utamwacha withdraw do, kumbe ame withdraw na namba C yake.
Oh.
So hiyo noma ikitokea, si sasa wakifanya investigation wanajua, wanakuja mpaka mahali do ili withdrawiwa, unaambiwa sasa uproduce huyu mtu alitoa hii do. So kaa
Oh.
Ni serious, ni serious.
una ID yake unakuwa part of the
Ni serious. Nimecheki hata kuna dem anazusha mpaka sahii bado anazushiana na Safaricom. Sijui kama ulimcheki.
Mm.
Amekuwa akitrend. Walimnyima hizo details you guy. Vile Zaka anasema.
Yeah.
Do ilipita but hawataki kumpatia hizo namba. Mahali do yake ilipitia.
Ipitia, yeah.
So alimpatia M-Pesa statement bila hizo details.
Hiyo na
Okay.
Sasa ni kama mahali imepitia wanajuana. So unajua vile Safaricom
Oh.
Mm.
wanakuaga,
Yeah.
Yeah.
wanaweza cheki waone wa hapa hivi ni no, maybe ni agent wao. So wakanyagie.
Mm.
Yeah.
Oh.
M-Pesa imekuwa serious. Saizi kuna ingine pia mtu eti unatumiwa tu do. Tumia do mob. Naambiwa ni aje nimetuma do kwa simu yako by mistake, si unirudishie. So mtu amekutumia kaa 100K, kwambia wewe nirudishie tu 80, ubaki na hiyo 20.
But usirudishe kwa hii namba ambayo ime
Mm.
Oh, weka kwa hii namba ingine.
wewe weka kwa hii namba ingine.
Mm.
Kumbe hii wewe ndo unakuja kushikwa na hiyo noma.
Oh, so inakaa wewe. Oh.
Kuna arifu yangu yuga kwa hiyo scandal alibambwa.
'Cause hiyo so unafaa kureverse. Naambia tu raya mi na reverse.
Sahii ambia tu msee reverse. Wewe enda tu ambia Safaricom wa reverse ama usikubali kuituma kwa namba ingine ati
Mm.
Mm.
tofauti.
Yeah.
Mm.
Utakupata tu kwa namba ingine haiko.
Okay.
Oh, okay.
Lakini back to iko story ya umse mwenye alikuwa na phone kwa mfuko. Unajua ni fiti alikuwa madhia ya you guy.
Mm.
Yeah. Kama angekuwa hizi area zingine zenye wao patrol border, alafu there's an explosive device
Mm.
Yeah.
kwa mfuko.
Eh.
Yeah. Watu wanaweza toka
Angeambiwa ati yeye ni rogue cop.
Eh.
Oh shit, yeah.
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 Unaweza pata
Juu immediately unaona tu raha iko ishaanza kulipukia tu.
Ah, yeah, eh. Mm. Ah.
inalipukia kwa mfuko.
Mm.
Ameshangaa ni nani huyu ju.
Mm. Aya.
Yeah.
Yeah.
Ni noma manze, ni noma. Lakini pole kwa huyo karao you guy.
Mm.
Yeah.
Unajua makarao pia hii.
Chepkirok.
Unajua makarao you guy pia wamekapitia mbaya.
Mm.
Wamekuwa kwa goslo,
Mm.
Yeah.
yuko wameshika rada.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wamekuwa goslo. Siku hizi crime inafanyika tu karao anapita.
Mm.
Mwambie, hey, ofisa pale, unaniambia nifanye kitu gani? Ah, achana mimi. You guy na anakanyaga aki. Kuna raya yangu
Yeah.
Na si umeongeza mshahara?
ilikuwa inaniambia alienda kuripot nini kuna crime ilikuwa imefanyika kwa ploti.
Mm.
You guy akabonga hapo kwa OB, akamwambia andika hapo kwa hiyo karatasi shida yako yote alafu akapatiwa pepa na full scope.
Mm.
Hawataki hata kusikiza. Yaani wamekula moto, sijui wamekula moto kwa nini?
Oh. I think walikuwa promised during the protest.
Kuna do walipromisiwa.
Oh, ni ile mshahara.
Mm.
During protest.
Wamejam kabisa.
Alafu najua pia I think pia sako yao kuna vile
Ha? Ile sako walirushwa do.
Yeah, walirusha do. But Kenya hizi scams ni kibao.
ati unarushaje makarao tu? Nini?
Yeah, hizi scams ni kibao sana. Yeah, alafu
Ati unaenda kureport crime in your area.
Mm.
Now they are being done injustice.
Na unajua sasa nini vile hiyo simu lilipuka akiwa line of duty, unajua inafaa kurudishwa you guy.
Yeah.
Inafaa kurudishwa.
Yeah.
Hiyo lakini na doubt atarudishiwa.
Inafaa ende tu hapo Vigilant House, I explain tu kiraya.
Mm. Matukio.
Nilikuwa patrol kama kawaida.
Yeah.
Simu ilikuwa hata ichacha 100%. Ilikuwa 40%. Hata sijui iliruka.
Moto ilitoka.
Lakini nimekuwa nikiinvestigate Al-Shabaab, nafikiria hiyo ndio. Nafikiria wananimulika.
Eh.
Anafaa kurudishiwa you guys. Since line of duty.
Eh.
Manze.
Yeah.
Wakanimulika.
Yeah.
Ulikuwa ukimulika.
Wakanimulika simu ika explode.
Manze namuhurumia sana you guy. Namuhurumia. Unajua najua vile makarao sasa hawana kakitu kabisa.
Mm. A lot has been happening in their line of duty.
Pole pole.
Kuna mwenye ali lose hands, sahi karibu
Hawana kakitu.
Yeah.
aende na thigh, ana simu, so
So mnasema the job is costing an arm and a leg, eh?
it's, yeah. Yes.
Yeah. Hii kazi ni ngumu sana.
Eh.
Kazi ni ngumu, pole kwake manzejo.
Hey, utumishi.
Yeah.
Manzejo, utumishi kwa wote you guy. Si ati ni siri ama nini. Unaona zile makesi zilikuwaga kitambo zile za ofisa ashambulia ofisa mwenzake.
Hey.
Mm.
Sometimes back zinataka
Mm.
Kwa makonde mazito.
kurudi. Kwa makonde. Because ilikuwa inafaa patrol iishi around kitu kaa 5.
Mm.
Huyo karao alienda akasahau patrol inafaa kuisha akarudi 8. Huyo karao mwingine akakaa OB mpaka 8. Huyo karao mwingine akikuja anapata hiyo raia tayari ishavaa nguo za home.
Yeah.
Yuko nimekuwa nikikungojea. Umenizoea.
Yeah.
Sababu najua hii kesi hakuna mahali itaenda, wacha tumalizane leo. You guy wanakaruka jo. Kuna time jo alikuwa anaua mpaka kwa hiyo Land Cruiser.
Eh.
Mnacheki imesimama, mnafikiria mnataka kubambwa. Mnaona raia zinatoka na mablo.
Lazima imepambana.
Yeah.
Je, nimekuwa nikicheki tao, hawana shughuli. Hawana shughuli hata kidogo. Wamejam na kitu, kuna kitu imewajamisha.
Yeah. Ni go slow, go slow.
Kuna message.
Kuna ka message.
Ni go slow, go slow. Yeah.